Kijana mmoja wa kiume amefyatuliwa risasi na mwanajeshi wa kikosi cha maji asubuhi mwa siku hiyo ya Jumatatu Mei 6 katika lango la bandari kuu ya Moba mjini Moba Port. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 18 amefyatuliwa risasi sehemu za paja na mkono. Amesafirishwa haraka hospitalini Katele mjini humo kwa matibabu ya mwanzo kabla ya kusafirishwa katika hospitali kuu mjini Kirungu. Kwa mujibu wa ndugu wa mhanga, amefyatuliwa risasi baada ya kuwapo na mabishano na mwanajeshi huyo aliyemlazimu kiasi cha pesa 500 franka ya Kongo kwa kuamuru kuingiza mzigo bandarini, pesa ambayo mhanga amesema kutokuwa nayo kwa kumlipa mwanajeshi huyo.
Alikuwa anaisha bebea mdada mwa karto ya mikebuke ende akaache kuporo. Kufika pale anakutana na ule soda, ule soda anamlomba 500 francs kukua exchange. Bwana anamwambia kumbe unisubirie mie nisimamishe nani kinga hapa mwenyewe wa muziki haya atoshe, mimi nitakupatia 500 francs. Ndio soda akakatala, ndio akampiga masasi.
Daktari amesema matibabu ya mwanzo imeonyesha hali ya mhanga itakuwa nafuu iwapo ataendelea kupata matibabu zaidi.
Tumpokea kijana wa umri ya miaka 18 asubuhi muma 8h. Tumempokea hapa muhali ya dhaifu, kwani alikuwa damu imemtoka ya kuenea. Tumefanya matunzo kwa muda na inaonekana ya kama mguu wake wa kushoto umevunjika. Ndio kwa maana kufatana na uwezo wa hapa hospitalini kwetu huko hawezekani, hatutaweza kumshughulikia jinsi inavyofaa. Ndio kwa maana tunampeleka Kirungu kule atafanya radio ya kuangalia namna gani mguu ulivunjika. Na
Baada ya uchunguzi kwa tukio hilo, administrator wa tarafa wa siasa na udhamini Kilila Kalunga Laurent amesema kulani tukio hilo na kwamba viongozi wa serikali wanafanya juhudi ili sheria ichukuliwe dhidi ya mwanajeshi huyo.
Ni kweli ni jambo la kusikitisha sana, sababu mara na mara huwa tunazungumzia kuhusu askari jeshi kule bandarini, lakini tunaposema ni kama vile tunamwaga maji kwa mgongo wa baba. Na sasa hivi tumefika hapo hospitali, tunatoka kule kuonana na major, tunamwambia kitu hiki ni kitu tunasemaka wakati na wakati. Sio kusema kwamba majeshi ya serikali haitii sheria, majeshi ya serikali inatii sheria. Naomba kwa kiongozi, si vema kuachia askari kutangatanga na silaha wakati usiokuwa kazi.
Hadi sasa hajakamatwa mwanajeshi huyo, amefaulu kukimbia muda mfupi baada ya kumfyatulia risasi kijana huyo. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidore Kashuru toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.